Ya, ni mtangazaji wenu wa KB TV Venus Kilnado. Leo tumeamua kuja kuongea na wanafunzi hapa. Nafikiri wiki iliyopita tuliongea na mtu ambaye alikuwa anaitwa Seki wa Wabondo hapa Canada, na leo tumeamua kuongea na wanafunzi watuambie kitu gani ambacho wanasoma hapa Canada na maisha gani walionayo shuleni hapa Canada. Vipi, unaweza ukajitambulisha ndugu yangu?
Ndiyo, kwa jina naitwa Eli, mimi ni mwanafunzi hapa Canada na niko darasa la 12, niko kwenye high school.
Okay, Eli, yeah. Najua watu wengi wanakuangalia sasa hivi na wanajiuliza kuhusiana na shule, sijui watu wanasomaje Canada, mambo yakoje. Na ningetaka niulize, ulifika hapa kipindi gani na ulianza soma mwaka gani hapa Canada?
Kipindi nilikuja huku ilikuwa ni mwaka wa
2010.
20 na
Na 10.
Unaweza ukasema hata kwa Kiingereza tu ikawa.
mwaka nilikuja hapa ilikuwa ni 2016, ilikuwa hivyo nilifika kwenye baridi sana, nilifika hapa kwenye, nilikuja nikaenda katika darasa la nane, ndiyo darasa la nane.
Ya, na kipindi unaanza darasa la 8, ulipofika shuleni, yani uliona kitu gani cha tofauti sana ulipofika shuleni mara yako ya kwanza?
Tofauti kwanza ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kuwa na watoto wa wazungu wengi, yani kukuwa nao karibu, na ilikuwa na tena kusema nao ilikuwa ni difficult, ilikuwa difficult kabisa, yani kwa sababu sikuwa najua Kiingereza kwa lugha hapo ilikuwa na
Kwa kipindi unafika hapa kabisa ulikuwa ongea hata kidogo ya Kiingereza, lakini sasa hivi unaweza kuongea nao na kila kitu ni sawa.
hata kidogo. Ndiyo, kwa sasa ishakuwa easy kidogo, yeah.
Sasa tofauti na lugha, yani kuna changamoto gani zingine ambazo ulipata kipindi unafika hapa shuleni na kipindi ulianza kusoma? Yani kama vile kuongea, tofauti na kuongea, yani changamoto zingine tu darasani kama vile kutoka kwa walimu au wanafunzi wenzako.
Kipindi nilikuja kwanza, yani kwa jinsi nilikuwa bado sijajua lugha, kukuwa na marafiki ilikuwa ni vigumu sana, kusema na watu ilikuwa ni vigumu sana na kupata marafiki ya hiyo ndo ilikuwa inasumbua sana.
Okay. Kwa sasa ulikuwa unafanyaje darasani kipindi mwalimu anafundisha wakati wewe hauwezi kuongea Kiingereza na mwalimu alikuwa aongee lugha yako Kiswahili, si ndio?
Ndiyo.
Na yani kipindi anafundisha sasa, yani wewe ulikuwa unafanya nini ili upate kuelewa?
Kwa jinsi nilikuwa darasani kwanza mwalimu alikuwa anajua hivyo mimi nilikuwa ni new kwenye school na alijua kwamba mimi sijui lugha, so walikuwa wananichukua wananiweka pembeni pale na kompyuta yangu tu nikikuwa naangalia mavideo za yani za kufundisha lugha.
Okay. Kwa hiyo yani toka ulipofika hapa hadi sasa hivi umeshasoma miaka mingi hapa Canada na umeshakuwa na experience na unajua vitu yani tofauti ya shule ya hapa Canada na ya Africa.
Ndiyo.
Yani wewe unaona utofauti gani kabisa?
Tofauti ni kwanza Africa kwa jinsi tulikuwa na mashakoshi na vitu vya masomo vyote tulikuwa tuna kwa kila darasa ambayo tutaenda mpaka tukuwe na vitu kwenye mikono, na huku yani huku tukitaenda kwenye class yote ile tuko na malockers na ya unachukua vitu vyako unaenda weka yako locker, baadaye unachukua kitabu chote kile unapenda afu unaenda kwenye darasa.
Okay. Kwa hiyo yani kitu gani ambacho unafurahia sana zaidi kwa hayo masomo ambayo unaishi, yani hayo maisha unayoishi ya shule hapa Canada tofauti na yale ya Africa?
Kwenye masomo huku napenda sana michezo, michezo iko mingi sana shuleni na tena wanafundisha vizuri sana, yani kwa kila mchezo wote ule unaopenda kucheza utaupata shuleni.
Okay.
Ndiyo.
Kwa wewe unapendelea mchezo gani zaidi?
Mi napendelea sana kucheza mpira na basketball na napenda sana mchezo wa kukimbia, kukimbishana mbio.
Okay.
Yeah, track.
Sasa unajua hapa Ulaya kuna, yani hapo Canada kuna watu kutoka nchi mbalimbali na watu unakuta rangi tofauti, watu hawaelewani, vitu kama hivyo.
Ndiyo.
Kwa ile kuwa watu wa kutoka nchi mbalimbali, rangi, unajua wazungu, weusi, nini.
Kwani kuna changamoto yoyote ile ambayo mnapata kufuatana na vitu kama hivyo?
Hakuna changamoto yoyote ile ila na kwenye darasa yangu ya ESL naipenda sana, kuna watu wengi wa kutoka nchi mbalimbali, so naifurahia sana kukutana na watu ambao wanatoka nchi different different countries.
Okay. Kwa hivi uko darasa la ngapi tena ulisema?
Niko darasa la 12.
La 12.
Ndiyo.
Kwa darasa la 12 wanafundisha yani aina gani yani? Kwa unasomea, kuna kitu unasomea au yani unasoma tu kila kitu pale shuleni?
Ndiyo, unaweza uka
Naona umefurahi yani unaona.
yeah, swali.
Yani unasomea kitu gani darasa, yani hilo darasa la 12, yani kama vile kuna kitu unasomea au tu unasoma tu kwa kujiandaa kwenda kwa mbele huko?
Kwa sasa nasoma tu kwa kujiandaa kwenda mbele kwenye college au university, sijajua bado, ila nasoma tu ya kawaida.
Ah.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukienda university utasomea kitu gani au college?
Kwa sasa sijajua, yani bado naangalia kitu gani ambacho kinaweza nifurahisha kufanya au bado sijajua.
Bado hujajua, yani hauna hata mpango kabisa, yani kitu kidogo ambacho unaona.
Ndiyo. Sina hata mpango kabisa.
Okay. Kwa huko shuleni waga mnaanza mida gani na mnamaliza yani saa ngapi? Kama vile yani mnasoma kama vile Africa asubuhi hadi jioni au vipi?
Masomo huku tunaanza na saa 2, tunamaliza na saa 8.
Mhm.
Saa 8 kamili ndiyo. Tunaanza na saa 8.
Okay. Kwa hiyo hapa najua mnasoma vitu vingi sana, mna vitu ambavyo mnapata vya yani kama vile una kompyuta, vitu ambavyo unatumia kwa shule, na watu Africa hawana vitu kama hivyo. Na pia unakuta hapa nyinyi yani mna opportunity nyingi za kusoma tofauti na Africa.
Ndiyo.
Kwa wale watu ambao wapo Africa ambao wana ugumu wa kusoma na bado wanaenda shule, unaweza ukawaambia nini wale watu? Tofauti na wale watu ambao wako hapa ambao wanashindwa kusoma wakati wana kila kitu mezani alafu wanashindwa kwenda shuleni. Unaweza ukawashauria nini? Unaweza ukashauria nini mtu ambaye ameshindwa kusoma hapa Ulaya?
Sielewi swali.
Yaani yule mtu ambaye yuko hapa Ulaya ameacha shule, yani ameacha shule tu bila msingi na bado umri wake ni wa kusoma, tuseme bado yuko miaka 18 kushusha, lakini ameacha shule tu, amekataa kwenda shule kwa sababu ya vijisenti vidogo vidogo, na wakati kila kitu anacho, wakati Africa kule watu wanahangaika, wanakosa vitu nini, wanalipa ada, lakini hapa yani kila kitu kwa bure, alafu anasoma tu kawaida, lakini anaacha shule bila sababu za msingi.
Ndiyo.
Mtu kama huyo unaweza kumshauria nini?
Naweza nikamshauria afanye chochote ambacho kinamfurahisha. Kama ni hichi ndio ambacho kinamfurahisha.
Yeah.
Ndiyo. Afanye jinsi anapenda, ila hiyo ni kitu sio, hakiwezi kuwa kitu kizuri kwa sababu mbele kwenye maisha kazi ambayo atapata bila masomo haiwezi, sio kazi nzuri, yani atapata mwa kazi tu ya hivyo ndio.
Yeah, okay. Na unajua hichi kipindi cha corona, shule zimefungwa, watu wanasomea nyumbani na yani wewe, yani kitu gani ambacho unamisi shuleni sasa hivi?
Kwa sasa kwa jinsi nilivyosema napenda sana michezo saa hivi, yani kila mchezo unafungwa hatutoki tena nje, yani namiss sana zile sports zenye tulikuwa nacheza shuleni.
Okay, hakuna kitu ambacho kimesababisha yani ambacho unaona kinakurudisha nyuma katika kusoma kwako kwa sababu yani ya kutokusomea shuleni unakuwa unasomea nyumbani sasa hivi, hakuna kitu ambacho unaona kama vile yani hichi kitu kinanirudisha nyuma kabisa, ningekuwa shuleni ningekuwa tayari niko nasonga mbele sasa hivi.
Ndiyo, kwanza mimi bado Kiingereza sijakuwa nacho, yani sijakijua sawa na hii kusomea nyumbani ni yani wanatupatia tu vitu tuvifanye kwa si wenyewe.
Mhm.
Yani hata waki explain, yani mara hutaelewa sawa kwa sababu tunasomea kwenye makompyuta, ila shuleni ndo ilikuwa ni Ilikuwa ni more easy yani anaku explain muko.
Yeah, face to face.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo hivyo sasa mnatumika mtihani aje?
Mitihani zote tunatumikia kwenye kompyuta tu, ndio wanatuma, tunafanya tu, tutapata ndo hivyo.
Na matokeo mnapita au?
Ndio matokeo.
Okay. Asante sana Bwana Eli. Yaani nimefurahi sana kukutana na wewe leo. Nafikiri watu wanakuangalia sasa hivi, wanafunzi kutoka nchi mbalimbali, kutoka hapa Kongo, sijui Tanzania, Marekani, Australia, watu watakuwa wanakutizama sasa hivi, na unaweza ukawaambia nini wanafunzi wote duniani?
Ndio. Ndio. Kwa nyote ambao mnaangalia, yani fanya bidii utafanya, yani masomo itakusaidia sana kwenye maisha na yani believe in yourself. Yeah. Ndio hivyo.
Asante sana.
Ndio.
Nimefurahi sana kwa muda wako.
Asante sana.
Okay, poa sana. Okay. Kwa hiyo tulikuwa na Kaka Ben, tulikuwa kwenye Kaka Benja TV sasa hivi na tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tulikuwa na mwanafunzi wetu hapa, amewaambia jinsi gani shule ya Canada ilivyo, sio tu Canada ila Ulaya kote, mambo yalivyo, changamoto wanazopata wanapokuja huku, na amewaambia believe in yourself. Kwa hiyo asante sana kwa kuwa na sisi pamoja, na twende tukasubscribe Kaka Benja TV na tu follow Instagram Kaka Benja TV pia. Asante sana.